Sawa, mchezo umemalizika. Hatimaye Young Africans umeibuka kidedea kwa mara nyingine tena katika dimba la Benjamin William Mkapa. Uwanja umeanza sasa kumudu. Wale wanaosema uwanja ni wa kwao, tuseme pengine huenda tayari na nyewe unaanza kuwa kwenu sasa.
Tunasemaje?
Semaje?
Semaje?
Tunasemaje? Sisi na Azam mke na mme mtuache.
Sisi na Azam na mume mtuache.
Bwana, tuambie kwanza mchezo ulivyokuwa na pressure uliokuwa nayo pale uwanjani.
Tunasemaje?
Semaje?
Tunasemaje?
Semaje? Sisi na Azam mke na mme mtuache.
Sisi na Azam mke na mume mtuache.
Sasa sisi tunataka tufahamu namna ambavyo mlikuwa na pressure pale uwanjani.
Haya. Ne.
Ndio tunachokijua kwa sababu kuna muda mlipigwa mbili. Kile cha pili kile tukaona uwanja kimya.
Hii ndio dabi. Ukisikia dabi ya Dar es Salaam ndio hii. Maana yake kwamba nguvu nyingi, akili nyingi, jasho na damu. Ile nyimbo kwamba leo ndio leo, kivumbi na jasho, ndio maana yake hii leo.
Haijatungwa bure ile. Haijatungwa bure ile nyimbo.
Kwa hiyo dabi ni Azam na Young Africans.
Na Yanga, hao wengine wazee tu wanajikongoja
Hao wengine
Wasindikizaji, wasindikizaji.
tu. Vikongwe.
waliosafiri kwenda Misri kwamba
Bwana Misri tunaweza
Sasa kama unajua kule Misri kuna watu wameenda kukamilisha ratiba, wakirudi hapa tuendelee na mchaka mchaka wa huku. Basi.
sawa bwana, tuzungumze quality ya wachezaji sasa.
Yes.
Hatimaye Yanga tunaanza kuona mkitoka huyu ni huyu. Leo nani amewakosha? Yule ambaye umemwona kwamba sasa leo amekuwa ni mchezaji ambaye amesaidia timu.
Wote wamesaidia timu.
Wote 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 wamesaidia timu, wote kiwango cha juu, wote.
Wote wamesaidia timu. Wote quality moja.
Wote.
Sawa, sawa. Kuna mtu kapiga hat-trick.
Kapiga hat-trick ya dunia.
Kwa sababu ya.
Ile hat-trick ya dunia unaifunga dabi.
Na tiki yake ile aliyopiga ile kwa ujumla watu wamesaidiana, ndio maana kapata magoli yeye mangapi?
So matatu.
Matatu.
Na ile ndio hat-trick. Sio ngoja eti unacheza na Namungo unaipiga hat-trick, ipige timu kama hii leo.
Mara penalti. Mara wale wasukumi wametoka kule Mwanza wamepanda daraja wako nusu, sio walicheza sita kapiga goli tatu, watu wako unasikia patriki.
Ndio nasema hat-trick.
Watu wako watano.
Nilikuwa nasema jana Faisal kichaa kashavuka jalala, kichaa kiponi.
Yaani in short tukwambie hivi, wale jamaa tulikuwa tumewaweka humu tangu mechi inaanza, wanafurukuta humu.
Wamekuwa humu.
Tuliweka na iliingia humu.
Tangu hii jezi jana iliingia humu.
Ila leo sasa tukaamua kuitoa.
Ilitosha humu.
Isitoshe humu au tuingize.
Ilitosha humu.
Kwa sasa hivi inapumua, inapumua.
Iache.
Atapumua.
Inapumua. Sasa hivi inapumua.
Iliingia humu jana hii.
Kwa hiyo Mfei pia aliingia au ilikuwa?
Fei yupo humu hadi sasa hivi.
Huyo yani maana kwamba Azam mzima hadi viongozi wake wapo humu.
Huyo Fei ndo anakukuruka humu muda wote.
Humu.
Hapa sasa hivi yupo humu. We Fei tulia. Tulia.
Sasa ngoja. Ngoja.
We Fei tulia.
Kama Fei yuko muda huu, kama yuko mndani, muda ule mbona kuna muda tunaona kama kuna muda wakati dakika kama ya 60 60 dakika 50 50 kuna muda kilikuwa kimeumana kule.
Ngoja nakujibu.
Mwambie ule muda.
Huyu tulimwachia kidogo akapumue maana anataka kufua.
Ndio unavyomuona muda ule.
Ndio maana ukamuona muda ule.
Lakini tukamchukua tena tukamuingiza.
Lakini tulipomrudisha humu ndio maana ukaona mchaka mchaka sio kaendelea pale.
Tulivyomuona anafanya hivi tu. Kwisha Yanga kwisha.
Tukasema unatamba tukurudishe.
Tukachukua tukamweka Mdubwi, tukamwambia Faisal kaa humu.
Kaa tulia.
Kwa hiyo mnataka kuniambia Fei mshamsahau na saizi haumpendi kabisa.
Yuko humu na nakwambiaje?
Yaani wewe ndio umetukumbusha kama kuna Fei.
Fei hata ifunga Yanga mpaka dunia inaishi. Mpaka anazeka kufika miaka 40 80.
Astaf.
Kama alivyofanya Morrison, haifungi Yanga na Fei hata ifunga Yanga abadan.
Sio ya hadi mwenzie Yaniki wote. Wale max zetu. Ex anakusumbua.
Lakini Mayele anaweza kawafunga mkikutana.
Mayele kaondoka kwetu vizuri, anaweza katufunga.
Tuna ubaya naye?
Hatuna hata ubaya.
Hatuna ubaya, hatuna ugomvi.
Ukiondoka vizuri
Kaomba, naomba niondoke nikafanye maisha mengine. Tumwambie baba nenda.
nenda,
Na yeye mwisho wa siku ulipiga naye clip akakwambia hapa ni nyumbani, nikitaka nitafanya nini?
tarudi, rudi nyumbani.
Na sisi tukamwambia come.
Sawa bwana, kwa sababu mpira ni uzalendo, tunaombeni sasa wadogo zenu, sijui ni kaka zenu walioenda Misri, mwatumie salamu kule walipo.
Wadogo zetu.
Kule wanachokosea wale kwamba wanaenda kupindua meza. Kule kuna mazulia.
Mazulia, mikeka, meza hamna, sitapindua nini?
Meza hakuna.
Au unaona wana
Kwa salamu yenu ni ipi sasa hapo? Salamu yenu kule ni ipi?
Salamu yetu sisi tunaenda kuambia tu kule waturudie na udi na ubani.
Tunaona kuna mtu pale pembeni, jirani, wife,
Wife. Wife.
labda tumfuate ukamuulize, au unamfuate ukamuulize.
aje kidogo aje kidogo tumfuate kwa sababu naye pia ni furaha, ameja ni mke, ana huzuni. Tunaona amesikitika, amenuna, lakini sisi lazima aongee. Yaani amenuna, lakini lazima tu atatabasamu. Mke, mke, mke kanuna leo, kakamatika leo mke. Mke leo kakamatika, mke umekamatika, mke. Mke kakamatika leo, mke umekamatika. Mke pole mke.
Mkiongea
Sijakamatika, kuna mtu kaniuzi. Ndio
pole pole.
Kwa nini?
maana sitaki kuongea.
Kakuzi nini tena mtu ambaye sisi lazima tufanyaje tena, sisi tupo kwa ajili ya kusuluhisha.
Yaani kuna mshabiki wa Yanga kaniuzi sana. Kanipulizia vuvuzela masikioni.
Lazima kuchanganya.
Umeona? Yaani kaniuzi, yaani kaniuzi sana. Yaani hata muda wa kuongea sina.
Wakati huo anakupuliza vuvuzela masikioni, wakati huo tayari ushavurugika kiakili.
Hakuna kuvurugika nini sasa?
Sika mchezo ulivyokwenda kidogo mdogo wako kapigwa.
Mchezo ndo ulivyo. Mdogo wake nani?
Wanasema eti mdogo wake eti kwamba Azam ni mdogo wake.
Mimi sio mdogo, mimi Azam sio mdogo wangu, mdogo wake yeye. Ushaambua Azam na Yanga mume na mke. Kwa hiyo sasa mimi anihusu Azam.
Mimi ni Simba.
Kwa hiyo wewe umekuja kuangalia zako mpira mzuri.
Mimi nimekuja kuangalia mpira mzuri na mpira matokeo. Kwa hiyo matokeo kama hayo yametokea, basi mimi nasema kwamba game limeisha, kila mtu anaondoka kwao, kila mtu anaangalia mambo.
Na mpira mzuri umeuona kweli. Tuambie sasa ule mpira mzuri uliouona pale ulikuwa upi?
Hakuna mpira nilioona mzuri, Azam kacheza mpira mzuri. Yanga kacheza mpira mzuri kipindi cha mwisho, lakini magoli yote aliopewa ni ya kupewa.
Na Azizi pia akacheza mpira mzuri.
Nani?
Aziz Ki, Azizi Mafunguo.
Azizi ndo nani?
Yule aliyefunga hat-trick.
Bwana mtajie watu wengi.
Yule kijana
Nitajie mambo yangu ya kesho.
Sawa, kesho hatuna, washasafiri washafika na wako kule. Tuambie sasa unachomoka kule Misri kwa sababu hapa umetoka 2-2. Kule sasa utatoka.
Bwana cha nini bwana, sitaki mimi vitu kama hivi.
Tuambie kesho flight arudi.
Nachomoka furahi narudi.
Oh.
Alafu unajua mimi sijapoteza ligi kuu.
Ndio.
Hapa dakika 60 sio 60 na ngapi hapa walikuwa washaanza kurusha vyupa hapa uwanjani. Alafu uwanja sisi tumegharamia huu. Wanataka kuharibu uwanja. Umeona? Kwa hiyo watulie.
Wanacheza uwanja ambao sio kwao, wa kwako.
Uwanja wetu sisi wamekalia viti vyetu. Kwa hiyo watulie, wasituharibie uwanja.
Hebu mwambie mume, maana yeye anatamba na kutambia ujue, umeona alivyokutambia. Hebu naye mtupie salamu kwanza za kesho, namna ambavyo tutawaadabisha kule Misri.